Nchi hii imeondoka katika hali ya kulemewa na ugonjwa huu hadi sasa ambapo wanaoishi na virusi hivi wanalindwa dhidi ya unyanyapaa kikatiba. Na huku Wizara ya Afya ikiendelea kurekodi upungufu wa maambukizi kwa watu wazima, maambukizi ya virusi vya HIV vimeongezeka kati ya vijana wenye umri wa miaka 15 hadi 24. Na katika mkesha wa maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani, mwanahabari wetu wa Nakuru Bridget Ngana alitangamana na shujaa mmoja katika hospitali ya kaunti ndogo ya Langalanga anayeongoza vita dhidi ya maambukizi, matibabu na unyanyapaa kuhusu HIV.
Wakati tunaanza clinic, mama mjamzito unakuja na ID peke yake, ID na 150, unaanza nini, kama ni kuanza kliniki ya mimba, si ni sawa?
Kwa miaka 13, Charles Obonyo amejitolea kama mhudumu wa afya wa jamii katika hospitali hii ya Langalanga, kaunti ndogo ya Nakuru Mashariki.
Daktari yako tunafanya kila siku, sawa?
Charles amekuwa kielelezo kikuu hasa kwa wale wanaofika hapa kupata huduma za HIV.
This is my 32 year nikiwa HIV positive, so ninafanya ili ni create awareness kwa wazee, familia na kuhusu ku create awareness kuhusu HIV.
Charles anawakilisha kizazi cha kwanza cha waliojua hali yao ya HIV wakati dawa za ARV zilikuwa zinanunuliwa. Sasa dawa hizo zinatolewa bila malipo katika hospitali za umma, na anasema unyanyapaa ulikithiri mno wakati huo, hasa kwa walioonekana na tembe za ARV.
It was ma 90s huko, na during that time HIV, it was not an HIV, ilikuwa inaitwa AIDS. Sa wakati watu walikuwa wanajua kama AIDS, ilikuwa mpaka burden kwako ukimeza, na during that age na ilikuwa mdogo, ukipita nilikuwa young at youth. Ukiingia unasikia mtu ameletwa na AIDS, na wewe saa hizo unajikuta uko nayo, so it was a challenge kabisa. Ile ni stress. Dawa ni kitu ya lifetime, si ati ni kitu yenye utawacha, sio kama paracetamol ama ni sasa ni kwa hiyo wadi ukisikia ati utaimeza for your lifetime, ilikuwa nayo ni challenge sana. Then kulikuwa na myths na beliefs. Dawa ukimeza ikiingia kwa tumbo itafill, then baadaye wakati ikishaja utakufa. Baadaye tukakuja kurealize kumbe dawa inafanyiwa tu digestion kama hizi vitu zingine.
Kujua hali yake kulimtatiza kimawazo, hasa kama angeafikia malengo yake ya kuwa na familia yake au la.
Nilikuwa najiuliza kama nitaweza kuwa na familia, kama nitakuwa na maisha, kama naweza kuwa nitakuwa mahali ama nitakuwa nagonjeka on and off, on and off. I praise God, wakati nilianza dawa nilifanyiwa test, kila kitu ilikuwa sawa.
Pindi alipoanza kueneza ujumbe kuhusu maambukizi ya virusi vya ukimwi katika hospitali hii, alikutana na mkewe ambaye hana virusi hivyo na wamekuwa pamoja kwa miaka 13. Kivipi?
The first thing nilishare ni status zangu na maisha yenye nimepitia through maisha yangu kuhusu HIV positive. Hakuamini kwa sababu maisha yake hakuwa amewahi kutana na mtu mwenye ako positive, na hakuwa anajua mtu mwenye ako positive anakaaje. Je, alikuwa anajua ukiwa positive, uko HIV positive, anajua uko na AIDS. Kwa sababu alikuwa green concerning HIV positive, someone who is HIV positive.
Tukaenda hosi tukapimwa, yeye alikuwa positive, mi niko negative. Nikamwambia tutaendelea tu kuishi juu siku hizi HIV si kitu. Juu venye tulikutana, kuna tu mama mmoja aliniuliza, "Oh, we unajua hali yako?" Nikamwambia ninajua hali yako. Na unajua hali ya mzee wako? Nikamwambia ninajua hali yake. Unakubali kuishi na mtu mwenye ako positive? Nikamwambia hata hiyo ndio perfect yenye ninajua kushinda yenye sijui.
Because he's gone open with his status, he has really helped couples and even men of his age and even younger than him, who test positive. And we really feel the impact.
Mwaka jana, Wizara ya Afya ilirekodi visa 32,027 vya maambukizi mapya ya HIV. Nyingi ya maambukizi haya yakiwa kati ya umri wa miaka 15 na 24, dhihirisho ya kuwa vijana wengi wamo hatarini ya kuambukizwa virusi hivi.
Especially wasichana wanakueleza heri HIV Kushinda mimba, lakini HIV wasizuie. So that is why tuna come na new HIV infection. So chenye ningeweza kueleza youth ya kwanza, HIV is not as easy vile wanaichukulia, kwa sababu the more hata ukijikuta ukiwa HIV positive na bado unajiexpose, bado utazidi kukuwa na ile opportunistic infections.
The majority of the people who test positives are like under 24 years actually. And for us as a facility, every morning when we come, there is someone who gives health talks concerning that, especially to the young people, and also with the youth mentors that we have. We are trying to really create awareness that it is on the rise and the young people need to use protection if they cannot abstain.
Jane sio jina lake halisi, alizaliwa na virusi vya HIV na amekuwa na ugumu wa kuishi na hali yake kwa uhuru, tofauti na Charles akihofia kutengwa.
Mi sikuhitaji mum kukaa chini na kuniambia ati uko positive, na hata sikuuliza nilitoa wapi mimi mwenyewe. But all I know is that nilicontract from mom. Na nikajiambia, okay, nimejua status yangu, mbona niache kumeza dawa? Na hapo awali si nilikuwa na meza na nilikuwa sawa. So nikaona tu I'll just continue sababu this is my life. Hata kama nitaacha, siishi mum, siishi ndugu zangu ama dada zangu. So nikasema tu I can live like any other person huko nje if I take my drugs vizuri.
Kulingana na Jane, bado kuna uhaba wa ujumbe halisi kuhusu virusi vya HIV na maambukizi yake.
I'm in my 20s. Kila mtu ukimwambia tu saizi you're positive, anajua tu ulicontract from having unprotected sex huko nje. Hawajui background. Misinformation iko huko nje vibaya sana. Like ukitoka across hizi billboards utapata nyingi zimeandikwa like HIV kills. Hiyo stuff huni break.
Shirika la UNAIDS kwa mara ya kwanza limependekeza kujumuishwa kwa afya ya akili katika matibabu ya HIV. Wadau wakisema afya ya akili inachangia katika maambukizi ya virusi hivyo, huku wale wanaopatikana na virusi hivyo wakiwa na wepesi wa kufikiria kujitoa uhai ikilinganishwa na watu wengine.
Mi naogopa kutengwa sana. Maybe for example, okay, tuseme nimepata, I'm in a relationship, alafu niambie mtu mwenye nilikuwa napenda kabisa, namwambia like mi niko positive, unajua ita ring bell sana na kutengwa jo. Haiwezi. Ujipate kwanza kwa familia yenu like ni wewe peke yako unameza dawa, itapeleka chini sana. Hapo ndo unapatanga watu wako depressed, unapata wanajiua. But nikiwa hapo kama champion, okay, naweza kakuguide. Like I just tell you, mimi nimemeza hizi dawa from 2006. What about you? Imagine tu ukianza kumeza sasa utaishi mpaka lini?
Support group ya kitambo haikuwa na mental, saizi ndio wameanza kuileta, lakini wajaingia deeply sana. Sasa ninge prefer saizi kwa support group walete mpaka watu na wapeleke mpaka watu wenye wako HIV positive, wengine waende wasome mpaka mental health, ndio wanaweza saidia nayo watu wengine, kwa sababu huwezi nieleza unapeleka mtu mwenye ako negative aende asome, mnampeleka tunaenda kusomesha, then baadaye akuja ongelesha. Unajua ni vizuri people learn from experience.
Hospitali hii ya Langalanga ni ya kwanza katika kaunti ya Nakuru iliyojumuisha matibabu ya wanaoishi na HIV na wagonjwa wengine.
For us, we don't have a comprehensive care center. We did away with that because of the stigma that our clients faced. Yeah, because someone maybe would come and they meet with the neighbor, and it really became so bad, and so we decided to integrate.
Na kwa Charles na Jane wanakiri maisha yao ya baadaye yamejawa na matumaini.
Me, my hopes, I'll get someone. Even if it's positive or negative, I'll just get someone. If the person is negative, we'll just try to talk things out. At least basi nijaribu kumueducate. Okay, me I call myself a champion kwa sababu for almost over 21 years nimekuwa tu nikimeza dawa na sijauliza ni kwa nini. Na hata kama najua ni kwa nini, najua mbona nameza. So I think I'm winning. Like any battle Yenye mtu mwenye ako negative anaweza win, pia mimi mwenyewe naweza win.
Kama anataka kujua tena anataka kuexpose kwa sex, yenye ningeleza youths waende waanze kutumia, waintroduce kwa PrEP. Alafu at the same time ndio sasa wakiingia kwa PrEP, whereby PrEP inazuia nini? Inazuia HIV. Ndio baadaye sasa ndio wanaweza shughulikia hizo vitu zingine. Nafurahia sana kwa sababu nimejaribu kusomesha watu ili wakati sisi watu wenye wako HIV positive tukitoka tuache generation yenye iko HIV negative.
Hospitali ya kaunti ndogo ya Langalanga ni moja ya vituo vya afya hapa kaunti ya Nakuru ambazo zimeongoza katika kupunguza unyanyapaa juu ya virusi vya ukimwi na hata ugonjwa huo. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.
Na asante sana Bridget Ngana kwa makala hayo kuntu kabisa, mazuri kabisa. Angalau tumeweza kusoma mawili matatu kuhusiana na ugonjwa huo. Basi mtazamaji, nachukua mapumziko mafupi, nitarudi na mengi kwenye dawati la spoti.